Ni furaha iliyoje mtazamaji kujiunga na mwenzangu tena Sarafina Robi kukuletea habari za Darubini. Mimi ni Ben Chumba.
Nami mtazamaji Sarafina Robi, mwenzetu wa ishara ni Susan Thuku, na vilevile unaweza kutupata mbashara pale Facebook, YouTube na Twitter at KBC Channel 1, at Sarafin_Robi na at Ben K Chumba.
Mtazamaji, tunaanza na taarifa kuu ambayo sio nzuri sana, kwani sasa utagharamika zaidi kulipa nauli yako kuanzia kesho.
Chama cha wamiliki wa matatu kimetangaza nyongeza ya asilimia 30 katika nauli kuanzia hapo kesho.
Akihutubia vyombo vya habari, mwenyekiti wa chama hicho Albert Karakacha alisema uamuzi huo umeafikiwa kufuatia ongezeko la ushuru wa mafuta kutoka asilimia 8 hadi asilimia 16.
Tunalipaga 250 na jana tulilipa 300, lakini sasa kurudi tena tunarudi na 200 tukalipa 250.
Ndung'u Paul, mfanyabiashara masafa marefu kutoka Naivasha, tayari ameanza kulemewa na nyongeza ya nauli ambayo imeanza kutekelezwa katika maeneo kadhaa humo nchini.
Where I reside to here was 20 shillings. Right now it's 50 bob. You see, like it has just been like 3 days since the finance bill was passed. But right now the fare has already hiked up because of the increased amount of fuel.
Janet Achieng, mkazi wa jiji la Nairobi, pia atalazimika kugharamika zaidi ili afike katikati ya jiji kufuatia nyongeza maradufu ya ushuru wa mafuta kutoka asilimia 8 hadi 16. Chama cha wamiliki wa matatu kimesema hawana budi ila kuongeza nauli.
Effect 5th July 2023, passengers can expect a moderate increase of between 30 of the current fare charged across the various routes, including town service and long-distance travelers.
Hali hii pia imeathiri wahudumu wa bodaboda.
Tangu mafuta ipande tumeumia sana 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 sana. Maanake hata ukijaribu kuongezea mteja, mteja ana complain, anasema hata sisi bado maisha ni ngumu kwetu.
Lakini je, nyongeza hii ya asilimia 30 inamaanisha nini kwa msafiri? Kwa mfano, ikiwa ulikuwa unatumia shilingi 200 kama nauli kwenda jijini Nairobi na kurudi nyumbani, sasa utalazimika kuongeza shilingi 60 zaidi. Hii inamaanisha kuwa badala ya kutumia shilingi 200 kila siku ambayo kwa mwezi ni jumla ya shilingi 5600, sasa utalazimika kulipa shilingi 1680 zaidi kila mwezi, kwani jumla ya pesa hizo itakuwa shilingi 7280. Wamiliki wa matatu hata hivyo wanatoa wito kwa serikali kuchukua hatua za kupunguza gharama ya biashara.
We urge the government to subsidize fuel price for PSV operators and alleviate the burden on both matatus and passengers.